Katika mwendelezo wa ziara na shamrashamra za kuadhimisha miaka 49 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM, Mkurugenzi wa Manispaa ya Kati Dr. Mwanaisha Ali Saidi amewaomba wanajamii kudumisha usafi katika mazingira yote yaliyowazunguka na kutotupa taka ovyo mitaani ili kuondoa maradhi mbalimbali. Ameyasema hayo mara baada ya kufanya usafi wa majengo ya chama na majengo ya kiserikali huko Dunga, wilaya ya Kati, mkoa Kusini Unguja.
Kwa lazima kila mtu afahamu miaka 49 sio miaka midogo, na vitu vingi vimekuwa vimefanyika. Kwa swala la usafi kwetu sisi, kama alivyosema Mheshimiwa Tendani, kwa upande wa baraza tuna kampeni yetu tumeita jina Safisha Pendezesha Wilaya ya Kati. Kwa hichi kilichofanyika leo na sisi manispaa tunakifanya. Niombe tu wakubwa zangu, dada zangu, mama zangu, sisi wanawake hatufundishwi usafi, kwa sababu toka tumezaliwa mama zetu wanatusisitiza usafi. Kwa hiyo kwetu sisi kitu tulichokifanya leo ni kitu cha kawaida, lakini bado kunahitaji wengine tuelimishane kidogo. Swala la kutupa taka ovyo sio muhimu, kwa sio sahihi. Leo watu wametupa gloves pale, kuna tumekwisha kusafisha watu gloves wamerembea pale. Kwa hiyo usafi unaanza na mtu yeye mwenyewe binafsi. Tusisubiri chama au serikali kuja kutukemea kuhusu swala la usafi. Tujikataze sisi wenyewe, tusitupe taka ovyo wala tusichafue mazingira kwa makusudi. Kwa hiyo nikishukuru chama kimepita mle mle kwenye serikali pia inayosisitiza. Hapo ndo tutakuja kuona hatuwezi kutofautisha chama na serikali, wote tunatembea kwenye njia moja. Nalosisitizwa na serikali ndio lile lile linalosisitizwa na chama, kwa sababu mimi naamini hivyo, chama na serikali ni kitu hiki kimoja, kwa sababu serikali tunatekeleza maelekezo ya nini? Ya chama, na mpaka ilani sisi tumewekewa maelekezo mbalimbali, tumetiliwa kwenye ilani tutekeleze, na ambayo hayo tunatekeleza likiwemo swala la usafi na swala la wajasiriamali.
Naye katibu wa CCM wilaya ya Kati Omar Jusas Khamis amewaomba wanachama kufuata maelekezo wanayopewa na viongozi wao ili kudumisha na kuimarisha Chama cha Mapinduzi.
Viongozi wetu kila tunapofanya katika sherehe hizi, tunaposema matokeo yatakuwa sehemu fulani, kama mfano kesho kuna mikutano ya hadhara katika majimbo yote matatu. Kwa maana hiyo wanachama wajitokeze kwa wingi kushiriki katika ile mikutano, kwenda kusikiliza viongozi wanazungumza nini. Ila chama chetu ni chama imara, kwa sababu miaka 49 sio kidogo, ni miaka mingi, ni uhai wa mtu.
Katibu wa UWT wilaya ya Kati Rehema Haji Makame akielezea kuhusu ziara hiyo ya usafi walioifanya wanawake wa jumuiya ya wilaya hiyo.
Na mama tumesema tufanye jambo la usafi, maana yake tusafishe katika majengo yetu ya chama na majengo ya serikali katika wilaya yetu ya Kati. Kwa hivyo usafi huu ni waombe tu kina mama wenzangu, usiwe leo, uwe ni endelevu, kwa sababu usafi ni kitu muhimu. Kama tunavyoona kiongozi wetu kila siku anapiga makelele kwamba tufanye usafi ili kuondoa adui maradhi yasiyokuwa ya lazima.
Sambamba na hayo, kamati tekelezaji iliyojumuika katika usafi huo, Bi Catherine ana haya ya kueleza.
Niseme Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kilichotuweka madarakani. Umoja huu leo ambao tuliouonyesha, basi tuweze kuonyesha siku zote. Kina mama ni umoja na jeshi kubwa ambalo linategemewa na taifa hili, tuweze kuendeleza kwa pamoja ili tuweze kuilinda nchi yetu, lakini kuweza kuleta maendeleo kwa pamoja.